Mali iko live. Bana, mambo vipi watu wangu? Natumai mko salama sana. Nimeingia live hii kwa ajili ya kuzungumza nanyi watu wangu, marafiki zangu, masahiba zangu na wana Simba wenzangu kuhusiana na mambo mbali mbali ama mambo kede kede. Lakini nianze tu kwa kukumbusha kwamba leo tuna mchezo wa derby baina ya Simba Queens na Nyuma Mwiko Princess. Mechi ni saa 10 kamili jioni katika uwanja wa KMC. Kwa hiyo hakuna kiingilio, mashabiki wote mnaruhusiwa. Karibuni sana uwanjani hapo. Lakini kumbukeni vile vile Simba Queens ni vinara katika msimamo wa ligi kuu ya wanawake, tukiwa tumeshinda michezo yote mitatu ya mwanzo, na huu ni mchezo wetu wa nne, na malengo mipango ni kuhakikisha kwamba tunashinda vile vile mchezo huu. Lakini vile vile timu yetu inaendelea na program ya mazoezi katika uwanja wa Mo Simba Arena, tukijiandaa na mchezo wetu wa kombe la shirikisho Afrika ambao utachezwa tarehe 27 ya mwezi wa 11. Lakini kabla hapo tarehe 22 tuna mchezo wa ligi kuu ya NBC dhidi ya Pamba FC ya pale Mwanza. Kwa hiyo tujiandae kwa mechi hizo mbili. Wale watu wa Mwanza jiandaeni kwa nguvu, tuhakikisha kwamba tunapata ushindi katika mchezo huo ili tuendeleze ubaya ubwela, lakini kama haitoshi tuendelee kujikita kileleni mwa msimamo wa ligi. Tukimaliza hapo tunarejea tena katika maandalizi ya mechi zetu za kimataifa ambapo tutakuwa na mchezo dhidi ya Bravos do Maquis tarehe 27. Kila mwana Simba ahakikishe anahudhuria mchezo huo. Ni mchezo wa kwanza na ni muhimu kuanza na ushindi katika mchezo huo. Sasa pamoja na hayo yote, ndugu zanguni, nimepokea barua. Nataka niwaoneshe. Pokea barua hii hapa, imeandikwa Ahmed Ally na kuna kanembo hapo, barua kutoka CRDB. Mnafahamu ya kwamba Simba Sports Club tuna udhamini ama tuna mashirikiano na benki ya CRDB kwa ajili ya kuwapatia wanasimba kadi za mashabiki ama kadi za ushabiki. Na nichukue nafasi hii kutoa rai na wito kwa mashabiki wa Simba kuchukua kadi hizi, kwa sababu ni kadi ambazo zinakufanya wewe kuwa shabiki rasmi wa Simba Sports Club. Kwa wale ambao tayari wana kadi, wanachoweza kufanya ni kuzibadilisha kadi zao kutoka kuwa kadi ya kawaida na kuwa kadi ya Simba ambayo ni kadi ya CRDB. Kwa hiyo ni muhimu kuzingatia hilo. Hii ni kwa maslahi ya Simba yetu kwa sababu tunapata mapato ya kuiendesha klabu yetu. Kwa hiyo barua hii nitaisoma mbele yenu ndugu zangu wana Lunyas, tuweze kujua madhumuni ya msingi ni nini katika barua hii. Kama ambavyo unaiona kuna picha ya mashine ya kuongea on top pale, alafu maelezo fulani mengi hivi. Kwa hiyo tasoma kwa haraka haraka ili tujue. Maandishi makubwa anasema, Swahiba soma kwa mashiko, tumeshinda pamoja. Swahiba Ahmed. Unaweza kukutana na Swahiba mnyama kitaani, amevaa jezi yake, mtanashati, mkononi amebeba mahitaji muhimu akiyapeleka nyumbani kwa familia. Asione duka linauza kitu kimfaacho, atasimama, ataingia, utamuona akitoka na furaha ya uhakika familia yake kuenjoy. Furaha ya mnyama huyu anaponunua uzi mpya, anaponunua chakula au zawadi. Anapiga simu huyo bana. Anaponunua chakula au zawadi ni sawa na furaha ya usajili wa mchezaji mpya, yani Mpanzu. Ni sawa na furaha ya goli la ushindi dhidi ya timu pinzani, yani goli la barua. Mwache mnyama awe na tabasamu, kwani zamani haikuwahi kuwa rahisi kufanya malipo kwa namna anavyofanya sasa.
Semaji, kila siku kuna miamala zaidi ya 500,000 inatikisa nyavu Tanzania nzima bila hata kutembea kilomita moja, na kila muamala ni wimbo wa kidedea cha maisha. Ndiyo maana sisi maswahiba zako CRDB tumetunukiwa tuzo ya app bora ya fedha ya jarida la Global Finance lililopo jijini London kupitia app yetu ya Sim Banking, ambayo tunaamini hata kama sio kulipia kingamuzi ukatazame mnyama akiunguruma kwenye CAF Confederation Cup, basi utakuwa umeitumia kwa malipo mengine kama ya luku pale Medali Motors ama nyumbani. Kama unavyojua semaji, goli atafunga Lionel Ateba, lakini raha ya ushindi si yake peke yake, ni ya timu, makocha na mashabiki wote. Hivyo hatujashinda peke yetu, bali wewe pia umeshinda, mnyama naye kashinda, na Watanzania wote wameshinda. Ushindi wa mnyama na wengine kama yeye ni kufanya malipo kwa urahisi, kupeleka chochote kitu nyumbani, kununua tiketi ya mechi ya Simba na kununua jezi yake ya ubaya ubwela inayompa furaha kila anapotinga, na hii yote ni urahisi kutokana na Sim Banking. Barua kutoka CRDB hiyo hii hapa. Naisoma, ina maneno matamu kweli kweli. Ushindi wa mnyama na wengine kama yeye ni kufanya malipo kwa urahisi. ETI. Tutakuwa wachoyo wa fadhila kama tukisherehekea ushindi huu bila kukushukuru wewe ambaye umekuwa kiungo muhimu katika kufanikisha ujumbe wa Sim Banking kwa Watanzania wote. Kupitia ubunifu wetu kwenye app na sauti yako mtandaoni, tumeweza kugusa maisha ya mamilioni wa Tanzania kama mnyama. Tutaendelea kuunganisha ubaya ubwela wetu ili tuweze kuwafikia Watanzania wengi zaidi. Asante sana Ahmed aka Semaji kwa kazi iliyotukuka na hongera kwa kuwa mmoja wa washindi zaidi ya milioni 60 wa tuzo hii ambayo ni Watanzania. Swahiba, tumeshinda kwa pamoja kwa sababu langu ni lako. Barua hii imetoka kwa Abdulmajid M. Nsekela, mkurugenzi mtendaji wa benki ya CRDB. Ameniandikia mashine ya kuongea, semaji la CAF. Na mimi bila hiana nikaona nisome barua hii kwenu mashabiki wa Simba na Watanzania kwa ujumla. Ebane, jambo la muhimu hapa ni kila shabiki kuwa na Sim Banking. I say, Sim Banking bwana ni ubaya ubwela wa hali ya juu mno. Ukiwa na Sim Banking maisha yako ni rahisi mno, yani kila kitu unafanya hapo hapo. Unanunua umeme, unalipa bili ya maji, unalipa ada, kingamuzi, voucher, yani alafu Sim Banking sio lazima uende kwenye tawi. Yani ukiwa na simu yako tu unapata Sim Banking yako. Very easy my brother, very easy my sister. Sim Banking ndio ubaya ubwela wa kisasa kabisa. Ebani, nimemaliza kusoma barua yangu kutoka benki ya CRDB na nimewapa taarifa fupi tu kuhusiana na maendeleo ya timu yetu. Niseme asanteni sana kwa wale wote ambao wamejiunga kwenye live session hii. Niseme adios ubaya ubwela, tukutane KMC saa 10 kamili jioni. Simba Queens anakwenda kuendeleza ubaya ubwela.